Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na niko hapa nje kwangu mazee, ni Monday, kasola kako fiti, kaweather kanaweza, the weather is weathering mazee. Nikasema wacha niende nichukue mail alafu tuende tukibonga, ama ni aje? Kujeni mnisaidie niende nichukue mail. Haya. Otherwise mko aje watu wangu? How's life bana? Life iko aje? Life I hope iko fiti. Kama ni mara yako ya kwanza by the way kujoin kwa hii channel yangu, welcome maze, welcome, feel free. Finya hiyo subscribe. Finya hiyo subscribe maze, utakuwa ukuwe part of the Kenyan American Home family, alafu finye yako kakengele, utanotifyiwa nikiweka videos maze. So we nimefikiria wacha ningia hapa niwapigie story about nini visa. Unajua visa denials maze, saa ingine watu nyimwa mara mingi kwa sababu wame apply the wrong visas. What do I mean? What do I mean? So unapata ukikuja hapa US na visit visa legally haufai kuwa unafanya job, even though watu fanya wera chini ya maji. Haufai kuwa unafanya wera, lakini so ukienda embassy, tuseme unakuja hapa gig kulipwa, sawa? We ni artist, we ni comedian, we ni DJ, we ni headliner kwa event, we unakuja kuperform. Unakuja kuperform alafu utalipwa. Ukikuwa unakuja kuperform alafu unalipwa, alafu uende uapply B1 B2 visa, hiyo ni visit visa, utastukia umenyimwa visa. Alafu ushangae, bana, nilikuwa na kila kitu, kwa nini nimenyimwa visa? Na ukaiona kitu kaa hiyo, eh? Ati umenyimwa visa na uko na kila kitu fiti, inaweza kuwa umeapply to the wrong type of visa. So we ni comedian, we ni mkimbizi, we ni msee wa kuchora artist, we ni nani mazi, we ni entertainer, whatever entertainer, MC, DJ, na unakuja tuseme wewe unakuja ku MC harusi ya mtu ama unakuja ku DJ event ya Wakenya. Wewe ukiwa na event utakuja kulipwa. Ukikuja kulipwa, mtu wangu, inafaa ulipwe na visa mzuri, ulipwe na visa inakuallow kulipwa. B1 B2 haikuallow kulipwa, lakini P visa inakuallow kulipwa. Hey, na ndo anda unaweza kuja hapo uende embassy unyimwe na ushangae, ai bro, mbona wameninyima? Hii inaweza kuwa ndio reason mazee walikunyima, ni kwa sababu uliapply visa na ulikuwa unakuja hapa kukanjwa, ulikuwa unakuja hapa kuchapa gig ulipwe. So hapo ndio saa ingine unajipata watu jikaranga. Tumefika kwa mail hapa hivi. Hapo unapataga watu jikaranga juu ya hiyo kitu. Una apply visa, the wrong types of visa. Na no wonder mi kwa channel yangu by the way, mimi napenda sana kuwa educate about all the different types of visas unaweza apply. Kwa nini? Kwa sababu saa ingine unakuta mazee, unakuta man uko na kila kitu, lakini ukiapply the wrong visa, mtu wangu, utanyimwa. Na unajua huyo consular officer akikunyima na the wrong visa, na pengine hata ukose kumuuliza kwa nini umeninyima. Unajua mara mingi hata kuchanua akuambie, oh, kanini kangu kameingia. Hata kuchanua akuambie ati oh, ati nimekunyima juu ya the wrong visa. Saa ingine ukamuuliza, by the way, why did you deny me? Akakuwa mse mpoa, anaweza volunteer akwambie nimekunyima kwa sababu ya hii na hii na hii. So nimekuja hapa hivi, nilikuwa nachukua mail, so unacheki. Kuja hapo unajichukulia mail, alafu tuende hivyo. Sijui niwapeleke round hivi. Twende tuendelee na njia tukiongeaga. So jifamiliarize na visa types. Sio kila visa ni visa unafaa kuapply. Sawa sawa.
Najua tuko mara mingi tuko yani ni maagent wengi, wasee wengi wanajua visit visa. So unapata kila mtu anang'ang'ania visit visa. Na unapata sasa visit visa denial juu watu wengi wana apply. Watu wengi wana apply, si kila mtu anaweza pewa. So hata ndo unakuta, unajua hizo, unaweza kuta mtu wangu wako na zile ma, unakuta zile manini, zile ma, kawa wako na makuota. Zile makuota wako nazo, unajua zinaweza kuwa nini? Zinaweza kuwa pengine ni by visa type. So unapata wako na quota ya B1, B2, au watu kadhaa ndio wanafaa kupewa. Alafu zile visa categories zingine wako na hiyo quota. So unapata ile hawafikishi quota. Kwa nini? Hawafikishi quota zile visa zingine? Juu last year by the way nilipiga research nikaona Wakenya last year wali apply like 68% ya Wakenya wali apply visit visa. 68% wali apply visit visa. Hiyo inakwambia nini? Inakwambia kitu moja, inakwambia kuna education pia, kuna shida ya education. Kwa nini? Kwa sababu karibu kila mtu anaenda kung'ang'ania hapo visit visa, na kuna hizi visa zingine watu hawa apply, na ndio nime invest time kuwachanua mazena na all these different visa types, ndio ukae chini ucheki video uone ni visa gani fiti better kwako. Juu unaona? Juu tuambie, acha nikwambie. So kuna J1. J1 iko na programs 14. Unaona? One of the program ni internship. Kuna dem kwa Telegram group pale amekuja US juzi na visa ya kufanya kazi kwa farm ya nguruwe, internship. Unaona? So huyu dem amekuja na J1. Legally anafaa kukanjwa. Legally anafaa kufanya kazi na pia anafaa kukanjwa. So to diversify, tuangalie visa zingine. No wonder nakuja hapa na introduce ma M1 visa. Visa ya wase wa vocational, watu wa mkono, kazi za mikono. Mkuja hapa msome ma cosmetology, ma carpentry na nini. Visa kama uko hapo hivyo unafanya kazi kwa radio station ama kwa TV station hapo mtaa, media house, kuna visa inaitwa iVisa. Lakini unapata iVisa unaweza kuja hapa na ulipwe, lakini sasa unapata ule msee anafaa kuja na iVisa amekuja na B1 B2, amekuja na visitor. So to diversify, to apply the right visas. Watu wajipange maze, watu wajipange. Kuna visa mingi, tusiende si wote kukwamiana pale kwa visitor visa. Enda wachangamshe, tokea hapo na Q visa. Tokea hapo na visa ingine different type, alafu utapata hey, watashangaa hakuna mtu ame interview na hiyo quota bado hawajameet. Usikie umepewa visa, usikie umepewa visa mazee. Hey, ni hivyo. So yeah. Otherwise nimewapigisha karaundi hapa kwa block yangu. Kuna vile nasikia hapa kwetu kuna kwaga tuko high, tuko elevated hapa Colorado. So unapata hewa hapa ni thin sana, hewa ni thin kama kitu ingine, so inakuwa hard saa ingine kubreathe. Ndio utapata mtu wangu hata ukipanda stairs una hema kama kitu ingine. Kuna obviously kuhema ya kuwa unfit, but hapa kwetu ukikuja watu wengi hujipataga hapa hivi, usipokunywa maji sana Utaanza kunosebleed. Utaanza kunosebleed juu nini? Hewa ya hapa ni thin, thin sana, ni thin kama kitu ingine. Lakini mkikuja watu wangu, mkifanikiwa mkuje kuja hapa US, kujeni tupige, kujeni maze, tupige watu encouragement, tupige content, encourage watu wale bado wako mtaa, unaambia it is possible maze, it is possible kukuja majuu, ni possible kukam mayolo maze. Hey, tu encourageane, tushikane mikono. I think umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hata kama wanasemaga ogopa Wakenya wa majuu. Saa ingine hawa Wakenya wa majuu ndio watakama wakusaidie, ndio watakama wakusaidie. Sawa sawa. Ni hivyo hivyo bana. Lakini tujaribu tu diversify mavisa. Sana sana nyi ma entertainer, tafuteni visa. Nini jaribuni visa zingine maze, msiende. Kama sasa unapata hiyo nini ya kina Nyashinski. Nyashinski alifaa kukuja, Shinski alifaa kukuja hapa Dallas Memorial, watu wake wakanyimwa visa, and I'm pretty sure part of the reason ni kwa sababu hao sasa walikuwa wanakuja gig wanalipwa na walikuwa wameapply B1 B2. Na ifikie Shinski, ifikie timu yake, ifikie bana, wale watu maentertainer wote wanajaribu kuja hapa lakini wanatumia the wrong types of visa. Kujeni na the right types of visa. Kuna kabriza hapa hivi kazuri. Kujeni na the right types of visa maze. Alafu itakuwa fiti man, itakuwa fiti. But don't give up wadau, don't give up. Mi sikuwahi fikiria ati one time, one day nitai kuja kuwa the encourager. Mi ndio nilikuwa nahitaji encouragement for the longest time. Kuja maze. Kuja upate American dream. American dream ni kitu kaa hiyo, unaona? Nyumba kaa hiyo na gari kaa hiyo. Buda. Uko na truck yako, nyumba yako, kwako. Life yako inaenda fiti. Umebeat umaskini, umesaidia watu wenyu na umesaidia mtu mwingine. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Man. Other than that wadau, I think niko karibu kufika mtaani. Niwapigisha round hii mtaa yetu. Ni ka neighborhood ka quiet. Ka neighborhood akana makelele. Huku ni wajua wazungu wanajipenda. Wazungu wanajipenda sana. Sasa ukiweza kaanga place wazungu wanakaa. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wanajipenda sana. So unapata ile area wazungu wengi wanakaanga, ma school district ziko fiti, mashule ma resources ziko most. Juu ukacompare sahi mahali tunakaa hapa na mahali watu wengine wengi weusi wanakaa. Wazungu wanajipenda. Zile ma neighborhoods za wazungu zinakuwaga ziko na resources kibao sana. Hii ni ile nilikuwa nawaambia systemic. Iko kwa system. Hii kitu iko kwa system bana. Ni systemic. Kuna Dodge Ram hapo hivyo, ni ki big horn, hebu kiangalia hapo. Sasa nitakuonyesha hapo. Ni ki Dodge Ram, unakiona? Najua iko blurry. Ni ki Dodge Ram. Mashini si mashini. Na mkiendelea kukuja msisahau, mkifika app ya kutuma do ni Tap Tap Send, tumia promo code yangu TKAH, alafu utapata bonus mtu wangu ya $20 the first time unatuma do. Tap Tap Send, tumia promo code yangu TKAH. Otherwise wadau, signing out kama kawaida, kama kawaida, kama dawa. Thank you for taking me on a big ride. I think mtaa yetu ina matracks mingi. Hebu sasa nikuonyeshe, kuna kamuti. Ma vibes maze. Ma vibes. Kuna Kuna kanini, wacha nikuonyeshe nini ingine, mtu wangu. Eh? Kama mtaa yetu ni ya matrucks, cheki. Mtaa yetu ni ya matrucks kama kitu ingine. Kaa kila mtu ako na matrucks. Nimefika mtaa fiti man. Bless up. Till next time azee. Bless up.